Habari tumewaita leo kwa ajili ya kuwajulisha tukio la wizi wa nyaya za shirika la umeme TANESCO ambao zimeibiwa kwenye mradi wa kusambaza umeme vijijini, yani REA, tukio ambalo limeripotiwa hapa kituo cha polisi wilaya Kasulu. Ni kwamba tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 3:30 usiku huko maeneo ya Lightness wilaya ya Kasulu na mjini Kasulu mkoa wa Kigoma, askari wa polisi wakiwa doria maeneo hayo walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kulikuwa na hujuma ya kuiba nyaya za umeme ambazo zilikuwa ni za mradi wa kusambaza umeme vijijini. Baada ya taarifa hizo kupokelewa, askari wetu kwa ushujaa mkubwa walifuatilia taarifa hiyo, ambapo waliweza kukamata gari lenye usajili wa namba T 652 AQW aina ya Fuso ambalo lilikuwa limebeba rora 4 za nyaya za umeme ambazo zilikuwa zimeibiwa katika mradi wa kusambaza umeme vijijini, yani REA, katika vijiji mbalimbali wilayani Kasulu, na ambapo waya hizo zote zina thamani ya shilingi milioni 24. Wakati gari hilo linakamatwa pia lilikuwa limeongozana na gari lenye usajili namba T 909 DBW aina ya Fuso ambalo ndilo lilitumika kunyanyua rola hizo za umeme. Katika tukio hili jeshi la polisi tunawashikilia watuhumiwa watatu ambao kiusalama bado hatuwezi kutaja majina yao kwa sababu tunaendelea na uchunguzi. Watuhumiwa hao baada ya kukamatwa walifanyiwa mahojiano na kukiri kuiba nyaya hizo na kwamba walikuwa wanakwenda kuziuza Mwanza kwenye viwanda vinavyoyeyusha kwa ajili ya kutengeneza masufuria. Polisi mkoa wa Kigoma tunatoa rai tu kwamba vitendo hivi vya kuhujumu nchi au kuhujumu miradi ya serikali yenye kuleta maendeleo kwa wananchi haviwezi kuvumilika. Hivyo upelelezi wa shauri hili ukikamilika, tutawafikisha watuhumiwa wote mahakamani.
Naitwa Kasim Yambi, ni afisa usalama wa TANESCO Kigoma. Ni kuhusu tukio la hujuma iliyotokea kijiji cha Zeze tarehe 22, kama kamanda wa polisi alivyosema katika presi yake kwamba kuna taarifa zilipokelewa kwamba kuna watu wanapakia nyaya kwenye malori ambazo zinakwenda kuuzwa mkoani Mwanza. Kimsingi tunashukuru kwamba zoezi hilo halikufanikiwa, maana magari na watuhumiwa wote wamekamatwa yakiwa na dramu 4 za waya wa ABC wa milimita 50 wa core, yani 4 core. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi kwa juhudi kubwa, kwa sababu kwa juhudi zake limeweza kuzuia mali ya thamani ya karibu shilingi milioni 24 isipotee, mali ambayo ingesababisha baadhi ya wananchi kukosa huduma katika kijiji cha Zeze wilayani Kasulu mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu hawa wasio na nia njema na serikali, wahalifu wanaohujumu miundombinu ya shirika na serikali kwa ujumla, kwamba kwa sasa 2021 tukio lolote litakalokuwa limepangwa kufanyika mkoa wa Kigoma, watu hawa hawatatoka, kwa sababu shirika la umeme Tanzania mkoa wa Kigoma limejipanga kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vyote kuhakikisha kwamba wote wenye nia ovu na mali za serikali wanakamatwa kabla hawajatekeleza. Kwanza kabisa madhara ambayo yanaweza kujitokeza kama wahalifu hao wanaweza kufanikiwa kufanya hujuma hizi, kwanza watasababisha wananchi wengi kukosa huduma kwa wakati ambapo serikali ishaweka mipango yake kulingana na bajeti zake kuwafikishia huduma hii ya umeme vijijini. Lakini pili, inalisababishia shirika hasara kwa maana ya miradi inachelewa kuisha kwa wakati, na pengine kuonekana kwamba shirika halifanyi kazi sawa sawa. Ndio maana kupitia kitengo cha usalama na uongozi wa management ya mkoa kwa kushirikiana na vyombo vya usalama tunaweza sasa kupanga mikakati ambayo inasaidia kuwakamata hawa watu kabla hawajatekeleza uhalifu. Kwanza ni washukuru wananchi wa mkoa wa Kigoma, hasa wilaya ya Kasulu, kwa ushirikiano mkubwa. Kimsingi wametimiza wajibu wao, ambapo ulinzi wa mali za umma unaanzia kwa mwananchi mwenyewe, ndipo vyombo vingine ambavyo vina jukumu hilo vinafanya kazi yake kwa wepesi zaidi. Lakini niseme kwamba imeonekana moja ya gari ambalo lilikuwa linatumika kupakia mzigo kwenye gari nyingine Ina nembo katika mlango wake ya mkandarasi ambaye anatekeleza mradi, lakini kwa mkoa wa Katavi. Sasa inawezekana katika taasisi yote ile, si kila watendaji wa taasisi husika ni waaminifu kwenye kazi wanazozifanya. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kama wamekuja kufanya kazi za kutekeleza miradi hii ya REA awamu ya tatu, wafanye kazi iliyowaleta. Wakithubutu kuingia kwenye uhalifu,